Wale kuna watu wananiambia mimi siwezi kukuja hapa Murang'a bila ya ruhusa yao. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua, na mtaamua kulingana na kazi mtu amefanya ama ni kulingana na matusi mtu ametukanana? Si ile kazi mtu amefanya. So mi nawaambia viongozi wale wengine wote, nyinyi wacheni matusi, wacheni ukabila na chuki na kisirani. Hawa wananchi wanataka kujua watoto wao watasoma namna gani, kilimo yao itasonga mbele namna gani, watu watapata matibabu kwa njia gani, barabara zao zitatengenezwa kwa njia gani. Ni kweli ama si kweli? Hata nyinyi watu wa Murang'a mkipima hiyo grupu iko hapo ya wale watu wamekaa hapa kwa uongozi miaka 50, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo group? Nyinyi mkipima iko mtu ya saizi yangu kwa hiyo group? Hiyo group mimi nitamalizana na hawa asubuhi na mapema. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nasema hivyo nikiwa hapa Murang'a, kwa sababu hakuna kitu wanaambia wananchi, hakuna ajenda wako nayo, hakuna mpango wako nayo, hakuna sera wako nayo. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi mnajua? Kwani wale watu wako na ajenda, wako na sera, wako na mpango, wako na maono? Kumbe mnawajua, eh? Ati wale majamaa, wale watu wa matusi mingi, wale watu wa kisirani mingi, wale watu wa chuki mingi, wale watu wa ukabila mingi, ati maono hawana, ati ajenda na sera na mpango, hata akili hawana. Wale watu ni bure bana. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia ajenda yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia mpango yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia maono yao ni gani? Kwa hivyo akili, na watu wa Murang'a ndio wamesema, si ndio? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni, unajua kuna watu wanafikiria kwamba